Kusaidiana na sio maumivu. Ah, usaliti unaleta chuki, maana ni dharau. Mama we, mama we, mama we. Maisha ya usaliti, chuki mezaga, ni visirani tu, chuki na tamaa, mara unakabwa na wauni wa mtaa, wanakuombea kwa Mungu kose na ulale njaa. Haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti.
Hai, vipi?
Salama, za utokako?
Salama, kwema?
Kwema.
Safi. Uko busy sana na simu sasa hivi, vipi?
Kuna movie naifuatilia.
Sasa movie kwenye simu. TV si ipo ya.
Na ile sijui hata ina shida gani. Nimejaribu yani ninanasia tu. Bora hata umerudi uiangalie.
Ah, ungeniambia. Sawa. Nimefika hapa simu. Mbona umezima vipi?
Hamna, niko sawa.
Na uhakika?
Mm, yeah. Niko sawa ila kuna vitu tu vinanichanganya. Karen, vyombo umemaliza kule? Una uhakika? Vimeng'aa?
Hebu njoo bwana mke. Acha kumuuliza maswali mtoto. Jambo. Mwana mzima. Unaenda shule? Umesoma? Hujamkuta?
Unakumbuka umekuwa mwe? Umeifanya? Nenda kamalizie.
Baadaye tutaongea mwanangu, sawa? Eh. Makari. Sasa hivi nafika wiki sasa hizi sikuelewi, unaona uko busy sana na simu, alafu mimi nikiwa nakuja nyumbani naona umebadilika kabisa. Sura yako haiko sawa. Tatizo nini?
Hivi toka nimekuomba hela leo ni siku ya ngapi?
Kwa kumbe issue ni hela.
Kumbe.
Yaani unakuwa hivyo, unakuwa unakosa raha, unakuwa uko aisee, sawa, nimekuelewa. Pale ndani chini ya meza kuna kuta kibahasha hivi. Ile hela kuna sehemu nilikuwa nataka nipeleke. Kuna 200,000. Sitakutosha?
200,000?
Eh, ni kidogo.
Lakini simekuambia yani ndio hivyo kama unavyoniona nashinda na kofia. Nashindwa hata kuachia nywele. Nashinda na vijora.
Ni wanawake bwana.
Nguo ya mtoko. Hii ndio hii inaonekana ndio ya mtoko sasa.
Ah, Makari. Nilichogundua unapenda kununua nguo mpya. Yaani kila wiki una nguo mpya. Nguo unazo nyingi.
Baby, sio hivyo. Si unaona yani hivi toka nimenunua nguo sio huu mwezi wa tatu kabisa imefika.
Okay, sawa. Shida si nguo.
Mungu aliumba upendo, tupendane na kusaidiana na sio maumivu.
Baba la mchekesha.
Imekuwaje? Wewe unacheka.
Ulivyovaa hizo nguo umeazima au umenunua mwenyewe?
Nunua.
Nunua maisha yetu, si unajua tena kuungaunga. Nimepambana basi. Hizi nguo nimenunua mwenyewe. Maisha ya kuungaunga, tumeungaunga, tumeuza mkaa. Pata 200 basi nikasema walau siku moja moja nipate nguo hata za natupia kama hivi siku moja moja, sio kila siku nguo za kuchomea tu mkaa. Mpaka mtaani walinikariri kwamba jamaa yule kila siku nguo ndio hiyo hiyo tu, akiniona jua nchoma mkaa. Sio kila siku yani. Inaonekana nguo ndio zile zile za kuchomea mkaa. Kwa hiyo za kwangu kuchoma mkaa za mkaa tu kila siku, mpaka watu wanakuwa wanakukariri kwamba jamaa na nguo hizi kila siku. Kwa hiyo tume
Sawa. Alafu baba, dada alisema kwamba yeye hataki kula, yeye amesema anaenda huko anaenda kula vizuri. Sisi huku tulibaki na maisha yetu ya kula. Aturudi na amesema kwamba yeye hali vitu vya vibaya vibaya, yeye havipendi. Yeye anakula vitu vizuri, hataki kula vitu vibaya vibaya tunavyokula sisi.
Haya maelekezo dada yako amekupa leo.
Ndio.
Niende nikasuke huko nifanye na mimi.
Ni wanawake nyinyi. Basi hapo utasikia ni si 50,000, si saluni, si shilingi ngapi. Wanaume si ni 2000 tu unaenda unanyoa. Alafu wiki tu vitu wenyewe vitakuwa vishaisha.
Jamani, mbona tunaitwa wanawake?
Da. Kwani bwana. Sawa, fanya hivyo. Hiyo nyingine nakutafutia siku mitatu hizi. Sawa. Utafanya shopping ya nguo, sawa? Kwa sababu kale ni mwenyewe nataka nimchukulie nguo naye. Nataka tukamnunulie nguo na nguo. Sawa. Ridhika basi sasa. No fries.
Jamani, sinaitikia. Asante.
Kuwa sawa basi. Furahi.
Niko sawa.
Au ndogo pesa mwana. Bwana.
Itatosha, tutafanyaje?
Nipigie mbonde kwanza hapa.
Ng'ombe?
Nampigia mbonde na mishi naye. Si mshikaji wangu. Mbonde. Niambie mzee. Safi, uko wapi? Ah. Poa, tuonane basi na mishi. Hamna, ni kuna issue tu fulani nataka unisaidie kidogo kwa sababu si nani huko na usafiri hapo. Haya poa. Usichelewe basi maana nasema nataka niende bwana. Kwa hiyo tuonane alafu haya poa. Nikute basi. Ya sawa. Mbona msitoka ni mtaja mbonde? Unamdai au?
Hamna, sinauliza.
Sawa. Ah, sasa mke wangu mimi natoka kwanza kidogo.
Wewe tena. Yaani wewe nyumbani unaona kama kituo.
Hamna. Sio kama kitu.
Hamna hata siku yani ya kukaa ukakaa na familia yako.
Sio kama sitamani kutulia na familia, ila natafuta. Sina maisha yenyewe. Yaani nyumba tulikuwa naye tunaona kama tumemaliza bado. Alafu hapo sasa unalalamika una hela. Si unataka uvae, usuke, si uende sasa unafikiri nikikaa nyumbani hapa na nakupa hizo hela?
Bwana umezidi. Yaani hamna hata siku ukatulia na familia yako kweli.
Nitatulia, itafika muda nitatulia na familia. Sasa natafuta najua.
Ah, bwana umezidi.
Kale ni baadaye nitakiwa akute urisi. Natafuta, nitakaa nyumbani usijali. Sawa? Kwa hiyo usijali.
Salimia.
Unakoja riziki.
Hamna.
Narudi, sema narudi sasa hivi.
Sawa, hamna shida.
Narudi sasa hivi. Chaja nabeba hii. Nataka chaja yako. Chaja si unayo hapo? Eh, chaja mbele yako.
Safari njema. Salimia.
Usaliti unaleta chuki, maana ni dharau. Mama we, mama we.
Ndio.
Umemkuta, ulikutana naye wapi?
Nilikuta kula kipindi natoka kwa rafiki yangu.
Ah, hizi changamoto hizi.
Ila usijali baba. Mimi najua kupika, nitaweka kila kitu, nitaandaa, nitapika hapo. Maisha yataendelea. Nitapika, nitafanya kila kitu.
Sawa, nilienda nikapambana pambana maporini huko nikapata alau visamaki viwili vitatu hivi hapa. Kwa unga unga hapa, kama utaweza kuungaunga ulivyoniambia basi utakula, hatuna namna hapo tena. Kwa hiyo kama unasema utajimudu kupika, basi hebu andaa mazingira ya kupika kwanza tuone.
Sawa.
Kwa mishe ndogo ndogo ntafika, yani tunapambana takuzaga ili mradi siku ziende. Wivu, wivu unaleta chuki, wivu, wivu na kutoaminiana, chuki. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Hasara mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi. Maisha ni magumu ila sio mbaya, kwa mishe ndogo ndogo ntafika, yani tunapambana.
Nipo sasa. Subiri kwanza. We kaka, we kaka. We kaka. Wewe si nimekuita kaka kule, ulikuwa usikii? Eh?
Kuna nini? Wewe unanifahamu mimi?
Nakufahamu.
Umeniona wapi?
Wewe si ndio siku ile ukatembea na mama?
Wapi?
Mlikaa mitaa ile kule, kwa hiyo sikukuona nani? Na siku nyingine nikikuona, na hii nikitoka dukani, nilikuona dukani kupotoka nikakufuatilia.
Lakini nilikuwa siko sawa kabisa. Ndio maana nimekupigia simu toka
Vipi tena?
pale nyumbani. Mimi na kama unavyofahamu niko na shemeji yako. Ndani ya hizi wiki 2 nashindwa kumuelewa kabisa.
Kafanya nini tena shemeji?
Yaani amekuwa ni mtu wa ajabu, anafanya vitu ambavyo sivielewi. Kilichotokea leo ndio kigumu zaidi. Sawa. Nimefika nyumbani nimemkuta anachezea simu. Alivyoniona mimi akastuka. Sawa, akastuka akazima simu. Sasa nikamwona mtu mwenyewe kama ana mashaka mashaka fulani hivi, kwa hiyo sijamuelewa. Mwanangu Karena kuna issue akitaka kuniambia, ni kuna jambo ambalo akitaka kuniambia, lakini akamzuia, alafu akampa shughuli za kufanya. Kwa sielewi, yani sijui wife ana matatizo gani. Sielewi. Kwa hiyo nikijumuisha na matukio ya nyuma nini simuelewi. Nikasema sasa nikuite kama ndugu yangu au rafiki yangu nikushirikishe hili jambo, unishauri, maana akili yangu imefika mwisho kabisa. Au kama kuna chochote tunajua kuhusu wife.
Sawa. Lakini unaweza ukaona labda kuna mazingira yako sawa kwa upande wake, huenda kuna vitu ambavyo vinamchanganya kichwani mwake. Usimshtumu moja kwa moja, labda kuna vitu ambavyo anavifanya labda. Wewe ninachokuomba mimi, hebu jaribu kwanza kumchunguza kwanza kiundani zaidi, ujue nini kinamsumbua.
Uko sahihi, lakini kama unavyojua wanawake wakiwa na jambo lao hawawezi kujizuia kabisa.
Ndio, ni kweli.
Hawezi kujizuia, lakini ngoja tuone. Na hii ndo naamini kwa sababu yani naamini kwa nini wewe hutaki kuoa. Najua Kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haya maisha bwana, wanawake na changamoto sana. Acha tu mwanangu.
Hamna, mimi mbona nakaribia tu kuoa.
Acha tu mwanangu, acha. Usioe. Mimi sikushauri.
Mimi mbona niko karibu kuoa tu kaka.
Ah, sikushauri kabisa ndugu yangu.
Eh?
Sikushauri kabisa. Vile mnavyoishi na shemeji vile.
Eh.
Yaani vile ndo nami ndo vizuri.
Ah,
Yaani vile vizuri unaenda, unapiga, unatoka, nini unamhudumia tu. Yaani pale nyinyi wenyewe mnapendana vizuri. Sio chukua weke ndani ndugu yangu. Ah, utaniambia. Utashangaa hapa ndugu yangu Monde, mbona siku hizi nguo zina mpwepweta.
mimi nataka nikufuatishe, maana kabisa una enjoy mwenzangu maisha.
Ah, ndugu yangu acha kabisa, acha kabisa.
Eh?
Tunakutana tunafurahi, tunacheka, lakini aliyekuwa kichwani huyu mwanangu. Acha tu yani. Sawa, fresh. Acha wewe nifanyie kazi.
Maana unaweza ukamshtumu hivyo, labda kuna vitu fulani ambavyo vielewelewi, ikawa labda yeye kiakili tu hayuko sawa, ungejaribu kumpeleleza vizuri ukajua nini tatizo. Mimi natembea sana na najiona na watu wengi, lakini sijawahi kupata hata siku moja skendo yake ikawa labda skendo ambayo iko vibaya, ila nitajitahidi kuulizia kama nitapata kitu ambacho tofauti kwamba anakufanyia wewe, moja kwa moja nitakufikishia. Mimi si brother wangu.
Hamna shida, mimi nitashukuru kama utafanya hivyo. Manake hawa wanawake hawa.
Ah, aisee.
Ila poa mwanangu, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniescort mara moja, kuna biashara naenda kuifanya, kukutana na jamaa fulani.
Ah, fresh.
Vipi tena?
Sasa siku nyingine ni tena kitachokutokea nashika kitachokutokea. Mwangalie ulivyobomoka.
Wa siku hizi hao.
Siku nyingine usirudie, na nikikuta tena hey.
Haya ndo maisha na usaliti haya. Haya ndo maisha na usaliti haya. Hasara mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi.
Achana naye, msumbufu tu.
Sasa kama mipango ya hela.
Ah, hamna namjuana lolote.
Ndio.
Mhm.
Kuna jamaa walinicheki naenda kufanya nao biashara. Unajua biashara zetu hizi.
Ndio.
Kwa hiyo lengo ni escort hapo kwanza ukaniache alafu ni escort hapo ukaniache alafu wengie.
Ah, aisee. Yaani hapa yani japo naongea na wewe ila afya yangu yani haiko poa. Yaani hapa kichwa kinanisumbua kweli yani.
Vipi?
Hivi hapa nilikuwa nataka niende home mara moja nikameze dawa. Labda tu chukua nani usafiri hapa naenda baadaye sio utarudishia tu.
Ah, hamna bwana. Wewe shughuli kama hizo so una usafiri kama wewe. Ikitokea ambush pena kuwaje? Si unajua mishe zetu hizi.
Ah, hii ni kweli.
Usafiri nafanyaje? Kwa hiyo kawi fresh, wewe nenda kameze dawa. Mimi nikitoka huko nini nitakucheki, nitakuja kucheki basi huko. Siko kwako.
Eh, home.
Poa, mimi nitakukuta mwanangu.
Fresh.
Nitakuja kuelekeza yote.
Haina noma.
Usioe ndugu yangu.
Mungu aliumba upendo, tupendane na kusaidia.
Halo baby, uko wapi? Mbona nakupigia sana nini hata hutaki kupokea simu zangu? Shida nini?
Unaona unapiga simu afu mimi nipo na mshikaji hapa Nimetoka sasa hivi, nilikuwa na maana nilikuwa sipokei simu.
Ah? Vipi, hajagundua chochote?
Eh, alibakia kidogo tu ingekuwa jao.
Basi sawa. Nakuomba uje nyumbani mara moja.
Ah. Una hela? Unataka nije una hela?
Jamani, naelewa ndiyo. Wewe nakuomba uje.
Mshikaji mwenyewe hapa analalamika kinoma kuhusu wewe na
Amekwambiaje?
ukiacha na mimi kuna vitu unavyofanya tofauti huko yani. Unazingua kinoma yani.
Hapana bana, wewe si unajua ni akitoka my husband unafuata wewe, naanzaje tena kuwa na mtu tofauti na wewe? Hamna bana, siko hivyo.
Sawa, nije una hela? Maana mimi yani kama unashindwa kabisa kunihudumia, yani huwezi ukawa na mimi hata siku moja.
Jamani, naelewa ndiyo. Wewe nakuomba uje.
Kama una hela nije. Ipo? Haya, poa mama, tunaingia hapo chapo tu.
Ah, jitahidi basi kabla hajarudi.
Kuja chapo tu hapo. Haya, haina noma.
Na utanikuta.
Haya.
Haya ndo maisha na usaliti haya. Haya ndo maisha na usaliti haya. Haya ndo maisha na usaliti haya. Haya ndo maisha na usaliti haya.
Ingia. Oh, wow. Karibu.
Asante.
Oh, karibu kuketi.
Asante kabisa.
Za huko?
Safi tu, niambie.
Salama.
Mzima?
Ah, namshukuru Mungu.
Mambo niambie.
Jamani, hivi kwa nini nakupigia simu zangu na ulikuwa upokei?
Ah. Sasa nilikwambia nilikuwa na jamaa yako sababu ningepokeaje mimi simu?
Lakini vipi, hajagundua chochote?
Ah, hapana, hajagundua. Si unajua mimi nacheza kama Ronaldo.
Wewe nawe. Maana mwili wangu hadi ulishaanza kuchemka, yani hapo kunishika una joto, yani ipatwa hadi homa.
Hamna bana, toa hofu.
Ah.
Kila kitu kiko poa. Sasa
Jamani, mbona una haraka hivyo?
Mwanangu, si unajua si jamaa kanikuta hapa ikawa jabu.
Jamani, ukae kidogo.
Kaa tena.
Bana, si unajua nilivyo kumisi mwenzio.
Najua umenimisi. Tutaonana, kwani nini?
Bana, subiri kidogo. Yesi ametoka.
No, hapana.
Au hujanimisi?
Nimekumisi lakini sasa angalia mazingira yenyewe.
Bana, hem subiri.
Unajua ameenda wapi?
Bana, yule mimi namjua, hawezi kurudi sasa hivi.
Na mimi namjua, mimi ndo rafiki yangu wewe. Unadhani akinikuta hapa anatukuta tuko kwenye station hapa inakuwaje?
Ona, utaondoka hata kwenye saa 12 hivi. Sasa unataka ni kuja na kuja tu uondoke kweli?
12? Jamaa anatukuta hapa na station hapa iliyokuwepo hapa.
Ah, bana, yule si ameenda kwenye mizunguko yake.
Anaweza karudi ghafla.
Hapana bana.
Yaani sikia, mimi mwenyewe unajua nimekumisi sana. Lakini sina jinsi.
Ndio unawahi hivi.
Lakini naangalia mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Kwa hiyo siku nyingine tutaonana tu, kila kitu kitakaa sawa.
Ila du, yani nimekumisi.
Nalielewa hiyo mama.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie.
Hapo utakuwa umetisha.
Pole lakini kwa kukucheleweshea. Si unajua hadi nibembeleze tena, nimepata shida mwenzio, nimechezea ndevu huko.
Oya, bosi ni mzungu mwanangu. Bosi ana mbamba.
Kwa sababu sijapata kazi
Yule bosi ana mbambamba mwanangu.
sijapata bana, tunaingia tunachukua shilingi 200, tunafika viatu kwake, tunarudi hivi hivi.
Ah, tunaenda kumwagia shilingi 200.
Kwa mwanangu, unajua.
Wampatie gwala hilo. Wasikie mwanangu.
Oya.
Kwa bosi mshafika, umesikia?
Ah, uhakika.
Wewe simaindi. Umeelewa?
Basi poa, tuingie basi bichi.
Oya mwanangu, ukamu siumaindi baridi.
Basi uhakika, basi unasema kazi uhakika.
Bosi mzungu mwanangu. Jengo ndo hili lote, mazingira yote ndo haya.
Ndio hivyo imefanikiwa.
Yes, haina noma.
Hapa.